Kwa sisi kama Bodi ya Korosho ni lazima tunawajibika kusimamia mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza huu ubora. Moja ya jitihada ambazo tunazifanya, la kwanza kwa sasa hivi, kwanza tunatoa elimu kila baada ya kabla ya msimu kuanza, tumekuwa tukitoa elimu kwa watu wa vyama vya msingi vya ushirika, kwa maafisa ushirika, lakini pia na kwa wakulima pamoja na wasimamizi katika ngazi za wilaya, wale wadau wote katika ngazi za wilaya, tunahakikisha tunatoa elimu ya ubora ili kuhakikisha kwamba tunasimamia viwango vya ubora. Lakini pia tumeenda mbali zaidi sasa hivi. Kwa mfano kwenye watu wa stakabadhi ghalani, wale waendesha ghala, kila mwendesha ghala ana mtu wa ubora. Kwa wale watu wa ubora wa kwenye maghala tunawapatia mafunzo. Tunawapatia mafunzo, lakini pamoja tunawapa leseni. Kwa hiyo waendesha ghala wote wale watu ambao wanatathmini ubora wa korosho zinapokea kutoka kwa wakulima wana leseni ya Bodi ya Korosho. Tumefanya hivyo makusudi kwa maana ya kwamba ikitokea mtu wa ubora wa ghala fulani akashindwa kuzingatia vigezo vya ubora ambavyo tumemfundisha, tuna uwezo wa kumnyang'anya leseni na hataweza tena kufanya kazi hiyo ya kuhakiki ubora kwenye maghala. Kwa hizo ni baadhi ya jitihada ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba tunakuwa na korosho bora. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano kama kuna baadhi ya mikoa kama mikoa ya Pwani imekuwa na changamoto kidogo kutokana na mazingira na kwamba mvua zinawahi zaidi mapema kuliko maeneo mengine. Unakuta kunakuwa na mvua wakati wa msimu. Kwa hiyo mkoa wa Pwani umekuwa ukipata changamoto sana ya ubora na wakulima wamekuwa wakipata bei za chini kwa sababu ya ubora. Kuanzia msimu huu tumefanya mafunzo maalum katika wilaya zote ambazo zinazalisha kiasi kikubwa cha korosho, wilaya ya Kibiti, Rufiji pamoja na Mkuranga. Kwa hiyo tumetoa mafunzo, lakini pia tumewafundisha maafisa ugani, lakini pia tumewapa maelekezo ya kwenda kusimamia zile korosho katika ngazi ya chama cha msingi. Na tumeona katika msimu huu wa 21 22, japo bado bora hujaboreka sana, lakini angalau kwa namna fulani angalau wakulima wa mkoa wa Pwani wameanza kupata bei nzuri. Kwa hizo jitihada zitaendelea kuhakikisha kwamba katika msimu unaopita tuendelee kuboresha zaidi na kusimamia zaidi ili tuweze kutoa elimu zaidi kwa wakulima.